Huwezi kusema. Tumeelewana? Na ukisema utatiwa adabu kisheria. Lakini sisi tuna orodha ya wazinifu ambao hatujawahi kuona wakizini, lakini tunaamini wazinifu bwana, yule bwana anaonekana mwanamke hivi. Ndiyo, kutembea na mwanamke sio mke wako, sio halali kwako, mnashikana ni haramu, lakini bado haijafikia daraja ya zinaa. Kukaa faragha na yeye ni haramu, lakini bado sio zinaa, kwa sababu kila moja lina hukumu yake. Ila haya mambo yanaendelea kuwa ni ya kawaida. Ni haramu kwa mwanaume na mwanamke ambao sio maharim kukaa faragha wawili, hata kama Sayyid Shirazi anasema hata kama ni mashughulina na ibada, yani wanaswali, tuko mimi na yeye lakini tunaswali, tunavuta nyuradi, ni haramu bado, sio zinaa, lakini ni haramu kwa sababu ni mukaddima, ni utangulizi mzuri. Maanake hadithi inasema kwamba hawakai faragha wawili, mume na mke, mwanaume na mwanamke ambao sio ndugu si jamaa, wanafaa kuoana. Hawakai wawili faragha, ila shetani anakuwa watatu wao. Kwa hiyo tusimkaribishe shetani, tusiingie katika ulingo wa mapambano na shetani. Tangu mwanzo tukatae kuingia katika ulingo, eh? Kwa mimi nafunga mlango mapema. Haya mambo dunia sasa hivi ikiyasikiliza ni kama vile hukumu za kipumbavu za kizamani, na ndiyo mambo ambayo tumehimiza kwamba lazima watu wasome fiqh sana. Fiqh ndiyo maisha. Tulifikia mahala tunamalizia kwa dakika 5 zilizobaki kuzungumzia shirika la kazi duniani ILO, ambalo mwaka 1998 limetamka wazi kutuhalalishia ukahaba katika nchi nne tulizozitaja: Thailand, Ufilipini, Indonesia na Malaysia, kule kusini mwa bara la Asia. Na sababu ni kwa sababu mzunguko mkubwa wa biashara ile hauwezi kuwekwa pembeni katika kupima GDP per capita ya nchi ile. Yaani utapimaje uchumi wao wakati kuna pesa zinazozunguka hazijaingizwa katika kipimo? Ndio ilikuwa hoja yao, sio? Sasa zipo zinazunguka, zinalisha watu, zinaendesha maisha ya watu.